Inaitwa Tricky Business na hii ni season ya kwanza, episode ya kwanza. Imetengenezwa kutoka Idodomia, Dodoma, the Central Zone, na combination moja matata, Waite Kinda, KIREDIO pamoja na Ndaro. Na mimi nilishaiapia maiki, madam bado nina pumzi, madam bado nina uhai, basi itaendelea kunyanyasika. Niite JJ Ephraim. Basi ilikuwa ni biashara sasa ambayo wameipanga ya kwamba wajumue maandazi na waende kuuza huko ndani. Kwanza huyo Mchaga KIREDIO amemechisha, yani amevaa sare na huyo binti ambayo amemuungisha maandazi, biashara lazima iende. Basi wakawa wanafanya packaging hapo, kila soft moja inakaa andazi moja, kawekwa kwenye mifuko, wakajaa ndani. Unaona? Yaani wenzao wamekuja kwenye birthday ya mwamba wa Lusaka, lakini wenyewe wanaona wateja. Yaani hii nyomi yote wanaona ni wateja. Nayo maandazi afike, anaambia sikia, haya maandazi afike hata 48, lakini niamini mimi tutatengeneza milioni 1 plus. Unaona? Yaani hao watu wenyewe wanaona ni wateja. Hii, I say ni kweli. Yaani hata aliyoalika angejua ni kwamba angewakimbiza Mirembe, maana hapo na Mirembe ni chaptu. Wanamletea uchizi sasa. Sasa Madam President akajaa ndani. Yeye hajajua bwana, anajua watu wake hao. Kumbe kila mtu, ukisikia kila mtu ana watu wake ndio hao. Yaani yeye mwenye shughuli anajua ni watu wake, na watu wenye biashara wanawaona wateja. Kwa kila mtu anaona kwa jicho ambalo yeye anaona. Kama wewe ambavyo unaona. Unaona kazi, basi sasa wakaanza kazi kama hivyo. Watu hata hawajajua. Hawajajua kwamba wanaangaliwa katika jicho la uteja. Trick walioanza nayo ni kwamba wanagawa bure. Wanafika wanaambia pateni andazi. Sasa ukijichanganya ukichukua unatozwa 10,000. Wakachukua 10,000 kwa binti, anacheka. Anafikiri ni masiala. Naona jamaa kama ni wakina Kasongo. Kumbe wako serious hivyo. Sasa huku ba mdogo wako Doto Magari na akajua yeye ni bure, bado hajadaiwa pesa. Naambia la kwangu nimepata, bado la pacha yangu kulwa mapikipiki. Watu wakaanza kutoka. Lulu huyo KIREDIO anamwambia nikimwangalia hivi naiona ile buku. Utailipa hapa leo. Sasa ni kama watu wanaanza kutoka hivi. Lakini hii haiwapi pressure kwa sababu watu bado wako ndani. Wakawa wanapiga mahesabu, who is the next? Wakaona he, ni Mwembe Bato, ni Mwijaku. Mungu ni wetu sote bwana. Wewe si bingwa kuokota, leo tunakuja kuokota kwako. Lakini hajajua atasurprisika leo. Anambia karibuni ndugu zangu, mmepoa. Anatoa macho. Andazi. Hey, nashukuruni sana. Mmejuaje? Mwijaku yani hasamei kitu huyu baba. Hakuna kitu anasamee. Kumbe anaitafuna 10,000 yake hapo hajajua. Ngoja afahamu. Irene anambia lakini niko sawa. Anambia hapana, pokea. Hakuna kitu cha kushushia, maji au soda nini. Vyakula hivyo hivyo bwana. Wewe umepewa lift unataka upige naoni. Basi ukawa anajisevia taratibu taratibu hapo. Mwijaku anakula utasema kama vile sio yeye anayesemaga expensive life. Yeye amekamatia hiyo nani ya ngano hapo. Sasa anambia surprise, lipa namba hiyo hapo. Watu hawajaelewa bado, Mwijaku hajajua. Anambia anapiga domo hapo, anambia angalia huko. Angalia. Eti nini? Lipa namba. Hii. Irene ni alitoa macho ya bei yote. Mwijaku akasema hamna mtu atatoa hela. Natema ile andazi. Natema. Hiyo ni episode ya kwanza. Tukutane episode ya pili. Bye bye kwa sasa. Obrigado. Mungu kutunze. Nafasi nyingine tena Mungu ametupa na tunasonga mbele zaidi na moto anauita The Trick Business. Hii ni dozi, hupaswi kukosa. Inaondoa msongo wa mawazo, makasiriko, miemko na mambo kama hayo. Sasa we still man with Kinda pamoja na Mwijaku na wakali wengine kibao. Wacha tuone sasa nini kinaenda kutokea katika episode ya pili. Sasa KIREDIO alikuwa akiwaonyesha lipa namba kwamba wote mliopata maandazi mtatoa pesa hapo. Mwijaku akayatema NDARO, anambia acha ujinga ndugu yangu, unadhalilisha. Naambia sasa paswa kulipia bwana, kitu kidogo, ni pesa ndogo tu. Basi ananiambia mimi sina cash, nisaidie 1000 dada, nisaidie buku hapa nitakupatia. Si ni 1000? 1000 wapi? 10,000. 10,000 andazi moja. Acheni ujinga. NDARO ananiambia basi ndugu yangu, unapiga kelele hapa yani tunajidhalilisha. Niamini mimi nikopeshe dada, mimi nina gorofa, nipe buku alafu Nitakupatia baadaye. Akafosi Mwijaku. Binti anaambia si ungechukua kwa huyo dada uliokuwa unashirikiana naye. Ananiambia mpe, hana shida, mpe. Tutajua namna ya kufanya. Wamesha kanyaga. Yaani ndo kwanza hajalimaliza hata hilo andazi. Mwijaku sasa amekopeshwa naye anaanza kutamba. Anataka eti ndo awalipie hawa dada wote hapo. Sasa utatoa 30,000 Mwijaku. Yaani katika kitu ni haramu kwenye maisha ya Mwijaku ni kutoa hela. Tangu nizaliwe ndo kwa mara ya kwanza nashuhudia mkono wa Mwijaku unatoa kiasi kwa mara ya kwanza. Mkono unaopokea ndo mkono unaotoa, unatoa macho. Alishangaa Mwijaku, lakini asamei andazi anavyolitafuna utasema ajala mwaka. Basi bwana, watu wakaendelea kujichanganya tena huku. Yami anaambia oya, nyie ni watu wazuri eh. Yaani tupatie zawadi hata tujaambia, na hapa kuna andazi. Yaani hakuna shida kabisa. Sisi ni watu wazuri, tunapendana. Watanzania wote ni ndugu. KIREDIO, mpatie, mpatie Yami. He, Yami alikuwa anajishusha kwa ndani la viazi. Sijapata, sijapata. Akaambia haina shida, chukua. Queen Darleen naye hapo anafurahia. Hawajajua bado. Huku mkuu ameisha, leta hiyo kifungashio hapo. Tunayo mengine ya kutosha. Mandazi yenyewe hayaishi, amefanyiwa muujiza ni. Yami anachekelea, hajajua balaa. Kwambia hiyo miwani itakuwa mieupe kama ya Chuchu. Ngoja tu muda wa malipo ufike. Chuchu, pana mimi situmii, ninayo bazoka. Tatafuna jojo. Na wengine wanashtukia ujue. Chuchu yale hilo andazi. Hao waliona biashara inavyoenda ni dada hapa Black Beauty. Kuna yote. Sasa kuna mmoja alijipendekeza hapo nyuma, inanikaba. Alafu ni chungu ni kavu. Naambia Queen Darleen nacheka anavyoambiwa kuna malipo bwana. Malipo, acheni masiara. KIREDIO nyie ni wacheshi. Wanacheka nafikiri masiara. Sisi ni wacheshi. Chuchu anaambia yo. Kuna malipo serious. Queen Darleen amini Mungu wangu. Hivi nyie mko serious au vipi? Ameonyesha muamala hapo. Ameonyesha sehemu ya kulipa. Lipa namba 10,000 andazi moja. Jamaa anawaelekeza kwamba hii biashara sio ya kwetu, tumeagizwa na mama. Umemwona jamaa hapo nyuma amekula suti nyeusi, jaribu kufanya mchezo alafu utaona balaa lake. Lazima mlipie. Queen Darleen sasa kabidi atoe pesa. Anaambia lakini nyie, huu ni utaratibu gani? Mbona mkutuambia mapema? Anashangaa, kumbe wako serious. Like jokes, like serious. Yaani kama masiara jamaa ndo wanafanya kazi. Yami anasema lakini hamkutuambia, hamkutuambia. Tukutane episode ya 3, The Tricky Business au Andazi la Mama version, the Madam President version. Obrigado. Mungu kutunze.